Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Darubini ya Siasa hapa katika jukwaa la KTN na mie wako Lofty Matambo, wageni wangu hapa Peter Mathuki pamoja na Festus Mukoya ambaye anawania kiti cha ugavana Trans Nzoia, naye Mathuki aliamua atashikilia pale kama nambari 2 kwenye ugavana Machakos. Tumekuuliza swali, wacha tuangalie. Je, unahisi kuwa kuna nidhamu katika kura za mchujo, ukipenda nominations katika vyama? Je, unadhani kuna nidhamu vyamani wakati huu wa kura za mchujo? Julius Mumasi, asante sana, unasema vyama vingi havina demokrasia kabisa. Kupata cheti hulingana na undani wako, ukaribu wako na kiongozi wa chama. Kuna ukweli hapa? Aya, mtaniambia katika muda usio mrefu. Hamna kabisa. Koriri Enoch anasema hamna nidhamu. Jackson Ndungu anasema hakuna nidhamu kabisa, vyama ndivyo vimeshindwa kuweka mikakati inayofaa. Ya mwisho nasoma yake Zakias Wasihuyu ama Wasikuyu ukipenda, anasema inategemea kama kutakano, ndo swali yanaletwa na nini. Bwana Peter, huu gavana mkiupata utakuwa wa chama cha Uzalendo ama utakuwa wa Wiper?
Kwanza niseme hivi, uliona kwamba miezi miwili iliyopita kama viongozi wa kutoka Lower Eastern Ukambani wote, sisi wote tulikuja pamoja na tukasema ni vizuri tuongee na sauti moja kama jamii ya Wakamba.
Naam.
Sababu gani? Sababu tuko na kiongozi wetu wa chama cha Wiper Democratic Movement anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na ni principal wa chama cha NASA, muungano wa NASA.
Muungano wa NASA.
Na tukasema kwa huu muungano ni vizuri sisi wote kama jamii ya Wakamba tuseme ni vizuri tupeane support yote kwa Kalonzo Musyoka. Ukiangalia siasa za pale nyuma kutoka 2013 ulikuwa unaona mgawanyiko kwa viongozi, lakini sasa tukasema strategy moja ni lazima viongozi wote waje pamoja. Ukaona Profesa Kivutha Kibwana akaja Wiper, ukaona Ngilu amefika pale, ukaona kina Katuku, Mheshimiwa Wavinya Ndeti kasema niko tayari kuingia pale. Na sisi sasa tukasema basi kwa kuokoa hii na tuwe kama jamii moja, si tuungane. Hatuwezi tukasema, hatuwezi tukakuwa kwa NASA tunataka presidential candidate wetu na boma la Ukambani limegawanyika. Tukasema tuwe pamoja na wote akakubali.
Naam.
Kwa hivyo Bi Wavinya Ndeti akiwa kiongozi party leader wa CCU akasema kwa mwito wa jamii wa Wakamba, niko tayari kuungana na wengine na mimi niingie kwa chama cha Wiper.
Aha.
Sababu gani? Ile serikali iko Machakos sasa hivi ni ya Wiper. Na uwezi sasa kiongozi wetu wa Wiper party leader Kalonzo Musyoka asema ni kweli kabisa.
Kuna mtu anakusikia hapa. Wacha mwanzo tuchukue hii simu. James kutoka Cherangani, hujambo?
Studio.
Karibu sana katika Darubini ya Siasa kwenye Dira ya Wiki. Hujambo?
Si jambo sana, nashukuru.
Una swali, una maoni?
Na swali mimi ningeuliza huyu gavana mtarajiwa wetu wa Trans Nzoia kuwa ana nia gani kati ya wananchi wake wa Kitale na hasa wa Trans Nzoia mzima kwa jumla.
Aha.
Swali la pili kwake ni kwamba ameona hii mambo ambayo imetokea Busia hapo jana.
Aha. Naam.
Sasa kama yeye ni gavana mtarajiwa, mambo haya yakitokea kwa upande ya uteuzi wa Jubilee kule Trans Nzoia atafanya vipi?
Asante.
Asante sana.
Wacha jibu haraka upesi alafu turudi kwako. Mambo haya yakitokea kama ilivyotokea Busia, wewe utafanya nini kule?
Swali la kwanza aliuliza nina nia gani kwa watu wa Trans Nzoia kwa jumla.
Naam.
Kitu cha kwanza, sisi tuko katika katikati ya water towers mbili, Cherangani Hills na Mount Elgon. Lakini tuko na matatizo ya maji kubwa, na hiyo ni function ambayo iko developed. Tunataka tuhakikishe ya kwamba maji inasambazwa ya kutosha katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Mjini hata kwangu ndugu yangu, leo hii sina maji, na inatokana na infrastructure duni ambazo ziliwekwa wakati ya mkoloni, ambayo inastahili kubomolewe na itengenezwe, inyoroshwe ili town yote na tupate maji kutoka katika kila sehemu. Afya, tunapotazama Trans Nzoia County hapa chini kabisa, mwananchi wa kawaida wa chini hapa ako na shida na matatizo ya madawa na kutibu magonjwa mbalimbali.
Naam.
Hasa unashangaa ya kwamba Trans Nzoia ndiye inalisha Kenya nzima, lakini ukienda kwa mashamba tofauti tofauti utapata watu wetu wanaathirika sana na mambo ya funza. Hii basic health care community programs ambazo zinafanywa na zifanywa na county government haziko.
Naam.
Unapata ya kwamba pia katika county ya Trans Nzoia tuko na jamii mbalimbali ambazo zinaishi, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kila jamii inawakilishwa katika county government, kwa sababu serikali ya county ambayo iko sasa imepakua Jamii zingine mpaka wamepelekwa kotini, ambayo sisi tunataka tuhakikishe jamii hizi zote zinawakilishwa, na ndio pia inaenda sehemu na mkataba huo.
Naam. Imebagua jamii zingine. Twende kwa swali la pili. Msuluhishe. Aha. Naam, swali la pili,
Swala la pili kuhusu mizozo ikitokea, tunachukua tahadhari kwa sasa.
ukitokea kitimtimu pale chamani utafanya nini? Aha.
Nimekueleza ya kwamba sisi tuko katika hali ya maongeo ili tuhakikishe ya kwamba hatufikii kiwango cha kwenda katika nominations kwa sababu ya hiyo mkataba. Kwa hivyo tuko tunaongea kama viongozi, wale viongozi wa Kalenjin wanaosimama katika ugavana wanaongeleshwa na viongozi wao na jamii zao.
Kwa hivyo mwatumia njia ya kuzungumza na wananchi kuzuia ile mizozo ya baada ya uteuzi huu, ndio mbinu yenu katika Jubilee pale Trans Nzoia.
Sisi yes. Yes, baada ya uteuzi ndio mbinu yetu, kwa sababu ndugu yangu, hakuna njia nyingine ya kutatua mizozo isipokuwa ni kukaa na kuongea.
Aha. Mazungumzo. Asante sana.
Ndio.
Tulikuwa hapa hivi wataka watazamaji na sisi sote tujue kwamba hakuna tena chama cha Uzalendo, kilifungwa kikafa, ndio maana sasa Wavinya mtampa ugavana pale katika Wiper.
Hatukufunja chama cha CCU. Yeye mwenyewe Bi Wavinya Ndeti alikuwa wale akaja kama mwanachama wa Wiper na akaja pale akaacha.
Mtu anaweza kuwa mwanachama wa vyama viwili kweli, Bwana Peter?
No, alitoka chama cha CCU.
Alitoka.
Kutoka chama si mtu mmoja. Kuna chama, kuna structures za chama cha CCU na bado chama kiko pale, lakini Wavinya yeye mwenyewe kwa hiari yake akatoka kwa chama cha CCU binafsi binafsi, akiendelea tu structures zikiwa pale, na ndio utaona kama hiyo chama pia kitaendelea kuwa na ma MCA, members of parliament na vingine, lakini tukasema Wavinya aje hapa, kwa tukakubaliana, sababu ndio tusiwe na tatizo kama zile tumeona kule.
Kwa hivyo Kwa hivyo kinara wa chama alitoka akaacha chama kikiendelea.
Tukasema sasa, jameni, mbona tusikubaliane?
Naam.
Na sasa tusikubaliane sababu ile shida yetu, ile shida yetu kubwa, ile shida yetu kubwa si kutafuta uongozi ama ukubwa, lakini kuangalia matatizo ya kuunganisha jamii, na hiyo ndio shida ile kubwa tuko nayo Machakos.
Bwana Festus anacheka. Naam. Kuunganisha.
Ukiangalia Machakos kutoka 2013 uongozi wenye upo, wananchi walidanganywa, wanalia, wakadanganywa kuna maji sijui ya shawa, wakadanganywa kuna barabara, jamaa wakaanza kupanda maua kwa barabara, wakasahau zile kazi walikuwa wametumwa kufanya na wananchi. Tukasema jamii tuweze
Lakini wewe ndo ulifaa kama ulivyokuwa umetangaza awali. Tuzungumzie athari ya negotiated democracy ama demokrasia ya makubaliano kama alivyosema.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Kuna athari moja kwamba labda umepata wadhamini ambao wengine ni wananchi wamekuunga mkono kutoka mwanzo, kufikia pale mwisho kileleni unarudi nyuma, unainua mikono. Athari ni ipi? Hautakuwa umewasaliti wale ambao wamekuunga mkono kutoka mwanzo?
Kweli, kwanza lazima uongee na wananchi na supporters wako, muone kwamba nia kuu kabisa ni msipoteze kiti ya Machakos. Sababu mkienda mkiwa wawili mtapoteza kile kiti. Lakini tukasema basi tukubaliane tuje pamoja, na takuwa na ile maktaba ile wazi vile tutafanya kazi. Inakuwa ni kama mimi nilikuwa actually governor candidate na yeye ni governor candidate, lakini nikasema basi kuna ile njia tutafanya, tumekubali tutafanya kazi.
Naam.
Lakini ikiwa ni hivyo basi tushikane tuwe kitu kimoja, ila tu haiwezi kwa katiba kuwa na magavana wawili, lazima mmoja kuwe governor na mwingine akuwe deputy.
Aha. Awe naibu.
Na mimi deputy. Na nikakubali basi, nikasema Bi Wavinya amesacrifice kutoka kwa chama cha CCU akaja kwa Wiper. Na mimi mwenyewe nilikuwa pale kwa Wiper.
Naam.
Na pia mimi ni sacrifice, nikamwambia njoo na karibu kwa Wiper, lakini mimi niko tayari pia ku sacrifice. Nikaongea na wafuasi wangu nikamwambia jameni, nia letu na lengo letu ni tusipoteze kiti cha Wiper Machakos.
Ni tukipate kiti.
Tukipate kiti, na nakwambia hiyo kiti tutapata. Na wananchi wamekubali iko hivyo.
Asante.
Kwa hivyo ndio sababu tukasema mimi na angekuwa na uwezo Bi Wavinya Ndeti, lakini mimi nikaona kweli huyu ni kiongozi.
Aha. Angebaki peke yake kule.
Ni kiongozi, amejaribu tena, amejaribu hiyo kiti mwaka wa 2013.
Ni kweli.
Nikasema basi tuwe pamoja na twende mbele.
Hebu tusikie kwake Festus, athari za demokrasia ya mazungumzo ama ya kukubaliana ni ipi?
Hiyo vile unasema inaathiri wafuasi wetu. Kwa mfano vile umesema, mimi kwa mfano kama tutafanya negotiated democracy, kama tumekuwa tukikaa na mwenzangu tukiongea tukisema ya kwamba aniachie ama mimi nimwachie, lakini tumekuwa na hofu ya kwamba mimi nikimwachia wafuasi wangu wataniambia usiache. Leo hii tumekuwa tuking'ang'ana huku Nairobi, watu wanatuma, hatujakubaliana, lakini sasa tumeirudisha kwa wazee.
Inaonekana hamjakubaliana.
Tumerudi nyumbani na wazee wana kesho watakaa pamoja na sisi, kila mtu ajisemee yake, alafu wazee wapike kura wachache ambao wana represent, wanawakilisha kwa jamii zetu.
Naam.
Na wakiamua hivyo, Kama watasema Festus ndiye atachukua atapeperusha bendera ya Jubilee ya ugavana Trans Nzoia County, basi National Party wataendorse.
Uende bila kupingwa. Pate tiketi ya moja kwa moja.
Nitaenda nipate tiketi.
Tukimalizia, muda hauko nasi. Jubilee, kutokana na kura za maoni ambazo tumeona katika kipindi cha hivi karibuni, Jubilee haina umaarufu sana Trans Nzoia kuliko muungano ule wa NASA na vile vyama vingine ambavyo viko katika muungano wa NASA. Una imani gani kwamba nyinyi mtachukua, hata iwapo itakuwa ni wewe umepeperusha bendera ama mwingine, kwamba mtachukua kiti cha ugavana kwa dakika moja?
Ndugu yangu, hiyo ni propaganda na uongo ya NASA. Jubilee is 60% strong in Trans Nzoia. Waluhya wengi wako katika Jubilee, na mimi siongei kwa sababu niko Nairobi. Mimi ni mtu wa mashinani pale.
Aha.
Ninatembea, kampeni yangu nafanya village kwa village. Na ninajua, nina hakika ya kwamba kuna watu wengi sana wamejiandikisha katika chama cha Jubilee. Na hivyo basi hiyo si ukweli ya kwamba Trans Nzoia haina Jubilee. 60%.
Nyinyi ndio jogoo pale.
Sisi ndio tunawika.
Tutajua.
Yes, na unajua vile ndugu yangu alisema, kura ni hesabu. Na sisi tumeshapiga kura hesabu. Kuna wale watapigia Jubilee block.
Aha.
Kuna jamii ambazo na hii kupitia kwa hii negotiated democracy kwanza imevutia sana jamii.
Kwa hivyo mnaona hiyo ndo dawa.
Hata kuna watu wa ODM ambao jamii ambayo wanaonekana ni watu ya ODM wameingia katika chama cha Jubilee wakati walisikia ya kwamba Jubilee inataka kila jamii ipate nafasi.
Naam, Festus. Iko na negotiated democracy. Asante. Wacha tumalizie Peter, mwisho kabisa, ulikuwa EALA kwa miaka 4 kama mbunge, umefanya nini na sasa utafanya nini ndio unaona kwamba utaweza kupata kiti, ama umeanza kuahidi nini tukimalizia?
Ndio, ndio, ndio. Cha kwanza mimi ni kuwashukuru sana Wakenya na bunge la taifa la Kenya na chama changu cha Wiper walinipatia nafasi nikaenda kwa bunge la Afrika Mashariki. Nilimaliza miaka 5, si miaka 4.
Miaka 5.
Niliingia pale mwaka wa 2012, miaka 5. Bado tunamalizia wakati bunge itavunjwa ndio tutamalizia. Na pale mimi wananchi na wabunge wote wa bunge la Afrika Mashariki kutoka nchi 6 wakasema huyu Peter anafaa, wakanichagua kuwa mwenyekiti wa kamati inaitwa kamati ya legal rules, ile inahusika mambo ya good governance ama uongozi bora. Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya uchaguzi, ikiwa ni mambo ya good governance East Africa, mimi ni mimi.
Hapo wamefika.
Nikasema hiyo governance, good governance sasa badala niipeleke East Africa, jameni niilete Machakos, watu wa Machakos wafaidike. Na nikasema sasa ningekuwa na nafasi ya kurudi kule, lakini nikasema nije nyumbani, badala ya kujenga nyumba za wenyewe kule, ndio nije nyumbani kwanza, tuzitengeneze Machakos.
Kwa hivyo uongozi mwema.
Machakos uongozi mwema. Na ningeona Machakos nikiwa kule nje, sababu nikiwa kule nikaanza kusikia Machakos watu wanasema wako na uchafu. Uchafu, uchafu, I don't know. Nikasema basi waje nirudi pale ndio turekebishe uongozi bora Machakos. Na ndio mimi niko na kuhakikisha kwamba kama Wiper, kama naibu mkuu wa chama cha Wiper, mimi hiyo kiti ya Machakos, mimi na dada yangu Bi Wavinya tutaipeleka tuwapatie ukabidhi watu wa Machakos.
Na dada Wavinya, asante.
Asante sana.
Shukran sana Bwana Peter pamoja na Festus.
Thank you.
Asante.
Aya, nashukuru sana kwa kufika studioni.
Asante. Asante.
Tulikuwa tukijadili inaitwa negotiated democracy ukipenda, ama demokrasia ya makubaliano katika vyama, haswa wakati huu wa mchujo. Asante sana kwa kushiriki katika Darubini ya Siasa. Labda jumbe mbili tumeuliza, je, unadhani kwamba kuna nidhamu? Je, unadhani kuna nidhamu katika vyama wakati huu wa kura za mchujo, kimombo nominations? John Nyaucho anasema afadhali kila mtu awe independent candidate hadi tutakapokomaa kisiasa vyamani. Nzuri sana hii. Mwisho kabisa, Benson Mbuvi, labda ni wa kwenu huyo, anasema mchujo ni abort, eh? Tupu. Anasema ni kama hamna, ni kama ubatili. Asante sana, ndo mwisho hapo tunamalizia. Ungana nami katika muda usiokuwa mrefu katika taarifa za KTN Leo, bado katika Dira ya Wiki. Tuende pamoja hadi mwendo wa saa 2. Kuna mjadala pia, kwa hivyo usiende mbali. Siasa hapa ndipo. Asante sana.